Unipe mapenzi, nikutunzie siri.
Sisi tukiwa tunaongoza kwa kuwa na michezo mingi ya kasino mtandaoni.
Kiukweli kwanza sikuamini kama kweli nimeshinda. Nikaangalia kweli nikakuta ID namba yangu imeshinda. Ushindi huu nimefurahi pamoja na ndugu zangu, kama wajajiunga wajiunge, wacheze, kuna siku bahati yao watabahatika, watapata gari.
Ni kupitia pmbet.co.tz.
Yaani wewe ni kiboko.
Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia umeenjoy kabisa?
Zaidi ya kuenjoy.
Ah. Show ilikuwa yenyewe yani.
Yaani kiukweli hapa nilipo mwepesi.
Ah ah. Unajua mimi ukiniambia una fly, kiukweli na mimi nafurahia sana. Kwa sababu hizo mimi ndo shughuli zangu, mpaka wameniita midfield kisheti mzee wa bako kwa ajili ya vitu kama hivi. Nikishajipigia mipasi yangu kama hivyo, ah, utaniambia nini tena?
Yaani nilichokifuata ndicho nilichokipata.
Eh? Ah, unajua ukiniambia hivyo unanichanganya wewe. Yaani hujui tu unavyonifurahisha.
Hivi umeogopi mke wako?
Ah, sasa nimuogope mke wangu kwa sababu gani? Kwani ile jambo mimi nalofanya hapa kwani baya? Eh? Mimi si ndo mtetezi wa haki za wanawake? Eh? Na hapa si nipo katika kutetea ndoa yako. Wewe una matatizo. Kwa hiyo sasa unavokuja hapa ndo mimi najipigia mipasi yangu, matatizo yako yanafanyaje? Yanaondoka. Umeona? Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kutetea ndoa yako.
Ehe.
Eh.
Na vipi kuhusu mume wangu?
Ah, sasa niwe na hofu naye ya nini? Yule goma lilimshinda, au sio? Ndio maana mimi nimelichukua goma nimeliweka kifuani, au sio? Yaani kuna muda leo unakuta kama napiga chenga napiga chenga, maana nimepeleka huku imerudi, nimepeleka huku imerudi, nikikaa kati chuma. Si unanijua mimi mzee wa bakora. Nipo lazi hata nife kwa ajili ya mambo hayo. Hayapenda. Sasa nikupe basi hata hela kidogo.
Ya nini sasa? Mimi nimekuwa mwanafunzi mpaka unipe nauli? Mimi nimefuata burudani, nishaburudika hapa nilipo mwepesi. Masuala ya nauli nitajua mwenyewe, mimi mtu mzima bwana.
Yaani unataka kusema umeenjoy mpaka utaki hata hela?
Yaani wewe ni kiboko.
Yaani wewe unanichanganya.
Hebu naomba bwana nikuage, muda wenyewe umeshaenda huko.
Haya, hamna shida.
Okay, bye.
Haya bwana. Bye. Ah ah. Yaani kitoto kama kindege yani. Ah. Ah, Buteshaya. Leo baba hujafeli. Nilifikiri utanizalilisha kama juzi, lakini umepatia, umenipa kitu chenyewe. Baba, kile umekitoa wapi? Eh? Ndugu yangu, yani nilikuwa najipigia mipasi yangu, huwezi amini. Yani nilikuja hapa, nimechukua mali, unaambiwa nimepiga kulia kwanza ikarudishwa, nikapeleka kushoto ikarudishwa, nikaletewa nikaeka kifuani, mwanangu kama napiga nikafinya. Mwanangu kuja kuliangalia hivi goli limekaa vizuri, nikapiga shuti moja imo. Oya baba, hiyo zaidi ya vumbi ninavyokuambia mwanangu. Yaani chamana hiyo, yani hiyo dawa mwanangu sasa hivi iandike jina. Unaiandika kabisa Mdeme. Ili hata kama nikimtuma bodaboda mwanangu, akija ananichukulia na kuja kujipigia mipasi yangu. Yaani kuna muda mwanangu yule mtoto alikuwa inafikia hatua anataka kuniambia baba unanimaliza, unanimaliza. Natamani nimwambie baba sio mimi huyo Bute. Lakini ndo siwezi, lazima nizidia. Baba ongera. Una donge nono. Ah, bwana, leo nilijua nitazailika, kumbe nimekuja kujipigia mipasi yangu kama kawaida. Saizi najilalia nikitoka hapa kwa mama Chanja.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu dunia.
Eh. Wewe umeona mimi alivyonisuka, yaani ni anasuka vizuri. Eh, afu hata uchelewe. Haya, ngoja nimpigie afu nitakujulisha. Anakuja hadi ulipo. Haya.
Babe. Siku na rafiki yangu ameona hivi nilivyosuka amependa. Kwa hiyo anamtaka yule msusi wangu akamsuke kwake. Msusi. Babe. Mbona sioni namba ya yule dada?
Mimi sijui, angalia vizuri. Na mimi nilivyoishika tu nilipiga tu mara moja nikaacha, wala sikuangalia masuala ya namba sio nini.
Jamani, baby, na wewe si ndio umeshika simu yangu muda si mrefu hapa nilipokuwa jikoni?
Dunia.
Mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule?
Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima, ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ chap chap.
Hino dunia.
Nasema nifutea nini? Mimi sijaona chochote. Mimi nilikuwa nilipiga tu nikaacha. Kwa mambo mengine mimi sijui. Alafu tangu lini mimi nikafuta namba zako?
Mbona sioni sweetheart?
Mimi hapo sasa sijui, utakuwa mwenyewe tu maneno mwenyewe. Alafu nashangaa unamsifia sana msusi wako kwamba amekusuka vizuri. Hivyo. Siku moja tu jana vinywele vishaanza kufumuka hapa. Amesuka vitu gani? Alafu umenikumbusha, ukimwambia masuala ya msusi hapo ndo umenikumbusha. Kazini kwangu yule secretary ambaye ananihudumia. Oe, amependeza, amewaka. Kuna namna hivi, kuna nywele zake amezisuka ameelekea nyuma hivi. Ndogo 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 kama za Kimasai. Oya. Yaani nilivyokaa hivi nikamuona, akili yangu ikawa ina visualize, nasema da, natamani mke wangu asuke kama hivi. Nilipomuuliza kumbe na shoga yake. Yeye ndio huwa msusi. Tena huwa anamfanyia kwa bei nafuu kabisa kwa sababu anajuana. Kwa sasa cha msingi hapa nataka nifanye mpango ni kuunganisha naye akusuke huyo, uone utakavyowaka. Sio hivyo msusi wako amegusagusa tu vinywele vyako hapo kakutibua tibua, wewe unasema msusi anajua. Anajua nini? Kakuharibu.
Kwanza baby, wewe masuala ya kusuka umejulia wapi? Eh? Mtoto tukanisuka vizuri mpaka nimeenda huko rafiki yangu mwenyewe kapenda, na ni mtu ambaye unajua kabisa huyu anapenda sana kuchagua chagua vitu, lakini amependa nilivyosuka.
Mimi sijaona hapo.
Kwa umenisuka vibaya
sana. Kweli, yaani mara mwisho ulivyosuka na saizi ni bora ile mara ya mwisho ile mkakufumua hapa. Ulipendeza kuliko hata hivyo. Sawa, na maana wife nafikiri mimi natamani wewe usipendeze. Yaani kwamba wewe unaonekana vizuri afu mimi niseme wife hujapendeza. Wakati mimi ndo shabiki yako namba 1. Ukipendeza nakwambia wife you look beautiful. Lakini ulivyosuka hapo nilikusifia. Au kujiuliza? Ni kwa sababu niliona kuna kasoro. Lakini yule secretary alikuwa ofisini. Oya. Mimi sitaki kuongea sana. Huyo rafiki yako ambaye unataka umtumie sijui namba ya huyo msusi wako huyo sijui nani huyo. Achana naye, usimtumie hiyo namba. Mimi nitakuunganisha na huyo msusi alomsuka huyo secretary huko ofisini. Alafu akasukwe yule, akamilike, akae pale na ukae pale. Uone atakavyokukimbiza. Oh, kuna watu wanasuka wewe. Huyu kalipua lipua tu hapo afu unaona nini hapo wife? Na sijui kwa nini ulimwamini.
Hello? Kathe. Basi mwenzako nilikuwa natafuta namba yako hapa. Nimeangalia sijaiona yani. Ngoja nitakupigia. Nini sweetheart?
Unampigia wa nini huyu? Anaenda kuwala hela zenu tu, hamna msusi hapo. Mimi nakwambia hapo wife uelewi, huyu hajui kusuka. Nitakuunganisha na yule msuka secretary kule ofisini, ndo msusi mzuri. Hakuna unataka kunielewa. Achana naye huyo, hamna kitu.
Wewe nimeshakwambia hata siku moja hujapendeza. Kwa nini nakwambia sasa hizi? Achana na huyo msusi kiwango kidogo. Wewe unaona umependeza kwa sababu hizo nywele sijui mpya, lakini hakuna kitu hujapendeza. Achana nayo.
Lakini sasa nilimwambia kila baada ya wiki yeye anakuja hapa nyumbani kunisuka nibadilishe mtindo. Wewe huoni kama nitamdisappoint?
Sasa hiyo haina shida kwa sababu wewe ndio bosi. Wewe ndio unachagua mtu ambaye utampa kazi. Achana naye, mwambie mimi na wewe kazi basi, ikiwezekana hata usimpigie simu, block hiyo namba, akikupigia haupatikani na wewe haumpigii, kwisha. Unabadilisha mfanyakazi, maisha yanaenda. Yaani mimi mwenyewe nikikaa hapa sometimes natamani tu wenyewe tuzifumue hizo, ili kesho tu kasuke kwa yule msusi mwingine kule.
Ila bibi uking'ang'ania kitu. Aya.
Haki ya Mungu nakwambia. Haujapendeza hata kidogo. Kakuvuruga tu na kala hela yako. Shilingi ngapi umempa?
45,000.
45,000 mtu anasuka hivi. Hata mimi mwenyewe nikikaza vizuri kwenye mtandao nikaza na kusuka vizuri. 45 hivyo.
Ah babe.
Ah, wife wewe mjanja kabisa, unamwamini mtu ana fundi anavuga vuga hivyo. Ngoja ngakuungana. Hela kule mimi nitalipa mimi. Hivi. Amekuibia. Achana naye huyo mwizi.
Haya basi inatosha. Usiendelee kuongea najisikia vibaya.
Ndio uache sasa kuokota okota wasosi wako. Sijui umemuokotea wapi huko, sijui kwenye mtandao kwenye nini. Unamwaminia, unamsifia mwenye fundi huyo hivyo. Unajua wife hizi kazi pia huwa zinaendana na energy. Lakini nikimwangalia ule msusi wako na wewe, energy zenu zinakinzana. Energy yake iko very low tofauti na wewe. Kwa hiyo simwamini kila saa tu anashika kichwa chako na nini, I don't feel it. Tafuta watu ambao wana vibration kama ya kwako. Ndio kama huyo msusi wa kule kwa secretary. Nataka upendeze mama. Na kama unavyojua, mimi ndo shabiki yako namba moja. Ukipendeza tu kabla hujatoka nje, kabla hujajiangalia kwenye kioo, I'm the first man to proud you. Kwamba my wife, you look beautiful. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Kataa moja.
Nakwambia pale hajaimba ibilisi. We mbishi.
Wewe kila kitu unajifanya unajua. Pale ameimba ibilisi amenipanda sasa ningefanya nini?
Uongo, hajaimba hata hivyo.
Acha kujifanya unajua bwana wewe.
Wewe umefuta nini hapa?
Jamani, hata salamu za saa hizi.
Si nikupiga marufuku kuingia humu ndani.
Jamani, mimi ndugu zangu nimekuja kuwaomba msamaha, ndio maana niko hapa sasa hivi. Najua nimewakosea sana tu, lakini naombeni mnisamehe ndugu zangu. Sasa mimi mnategemea mimi nitaishije eh? Mmenisusa wakati tunaishi nyumba moja, hatusemezani kweli jamani. Na mimi ni binadamu jamani, nakosea. Naombeni mnisamehe. Nilifanya hayo yote tu kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu asikae mnyonge, asikae mpweke. Na hivi nilivyoona mwanaume wake haeleweki, nikaamua tu nimsaidie ndugu zangu. Naombeni mnisamehe. Shetani tu alinipitia jamani.
Kwa wewe na shetani ni marafiki sana, safari zenu mnapitiana.
Mati shoga yangu, wewe ndo unayenijua vizuri. Nisamehe shoga yangu. Ni ibilisi tu alinipitia mwenzio, niligafirika. Na hivi nilivyoona unateseka teseka, manyanya mwenyewe haeleweki, ndio maana nikaona nikusaidie tu kipenzi. Naomba unisamehe. Kumbuka Mati, tumetoka mbali shoga yangu. Mimi unavyonitenga unategemea sasa mwenzio anaishije eh?
Yaani wewe kasi bwana. Yaani wewe kila siku mtu wa matatizo. Kazi yako unafanya mambo makusudi alafu unaomba watu msamaha. Hebu niache, siko sawa leo, najisikia vibaya.
Wewe sio wa kusema maneno hayo mama yangu. Hebu basi tumwache ibilisi apite ili tugange yajayo. Nisamee mama yangu.
Haya yameshaisha.
Asante. Shoga zangu naombeni mnisamee jamani. Mati anajua tumetoka wapi, tumepita milima na mabonde, ndio maana hata ameweza kunisamee.
Haya, tushakusamea.
Asanteni. Kwa hiyo sasa huyo manyanya alikuja au?
Kwa hiyo umekuleta umbea?
Jamani, mimi si familia, Na ukizingatia nina siku nyingi sijaja hapa, kwa hiyo sijui lolote linaloendelea. Kwa hiyo sio dhambi kuuliza jamani.
Ajaja.
Safi sana. Na asije hivyo hivyo. Kama huyo mtoto tutalea wenyewe shoga yangu. Kwa sababu kama mama mkubwa niko hapa, mama wadogo wako hapa. Kwa hiyo huyo manyanya asikubabaishe. Mwanaume mwenyewe huyo haeleweki, anakuchanganya, usiumize kichwa mdogo wangu. Na nyie msije mkamruhusu kabisa kumpa nafasi nyingine tena kwenye maisha yenu. Mimi Mungu tu anisamee jamani kwa ule ujinga ambao nilitaka kuleta mwanzo. Ila sasa hivi nipo tayari Mati, bega kwa bega mimi na wewe nitakusaidia kulea mtoto.
Haya, tushakusikia, nenda.
Jamani, mbona kama vile hamjanisamee, eh? Nafukuzwa tena.
Si umekuta watu na shughuli zao. Nenda.
Sawa. Bye shoga yangu. Nakupenda sana Mati. Jamani, asifanye kazi ngumu huyu.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa, sinywi mitungi kwa sifa yananifurahisha ndo chanzo kurudi home nachelewa, hamwezi elewa.
Huyu dada kama uzeeni ajawa mchawi, sijui.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati.
Sheria hizi za wapi? Na huu utaratibu ukoje? Mwanamke unashindwa kujitambua. Unashindwa kujua majukumu yako ni nini kwenye familia. Unashindwa kuweka utaratibu mzuri ndani. Hii nini? Mambo ya ajabu kabisa ambayo mimi sijawahi kusikia wala sihitaji kuyaona kabisa kwenye maisha yangu. Hizi tabia za wapi? Cindy, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwamba unapofika sehemu lazima ufuate sheria na taratibu ambazo zimewekwa pale. Sio unakaa unajipangia pangia tu, unajipangia kama unavyotaka wewe. Unafanya makosa makubwa sana. Tena unakosea, na kama hujui ni bora uulize kuliko kujifanyia fanyia tu kama ambavyo unavyojua wewe. Utakuja kupishana na watu. Umekuja ndani kwangu hapa, utaratibu wote umevurugika. Niliweka kitanda pale, umehamisha, umeweka hapa. Meza yangu nimeweka pale, umehamisha, umeweka pale. TV yangu nimeweka pale kwenye ukuta, umetoa, umekuja kuleta hapa. Huu ni utaratibu wa wapi?
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Na kabla ya kufanya yote ulimshirikisha nani?
Amani, mbona kubadilisha vitu ndani ni kitu cha kawaida? Sisi wanawake tukishinda nyumbani, saa nyingine unaweza ukakaa ukasema ngoja nifanye usafi, nibadilishe vitu. Ndo kazi zetu za nyumbani. Alafu mimi sikujua kwamba nilitakiwa kwamba nikifanya usafi ndani labda nikitaka kubadilisha nikwambie. Kwa unachotakiwa ni kuniambia tu. Sitaki ufanye jambo hili na hili mpaka unishirikishe. Nakuwa nimekuelewa, lakini sio unaongea kiukali, unakuwa una shauti kiasi hicho. Si jambo tu la kuelekezana. Haya. Naomba unisamehe. Siwezi kufanya tena kitu kingine humu ndani pasipo kukuambia. Sikujua kama ingekukwaza.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unafanya makusudi ukiamini kwamba utafanya baadaye utakuja kuniomba msamaha. Si ndio? I say, sijapenda. Yaani sijapenda hata kidogo. Alafu nakupa kama onyo. Yaani isije ikatokea tena Cindy ukafanya utaratibu ambao unaojua wewe bila kunishirikisha mimi. Iki chumba sio cha kwako. Iki chumba ni cha kwangu, si ndio umekikuta? Haya, angalia pale. Umetoa TV pale, umeacha alama alama, umekuja kuiweka hapa. Haya, umejenga au ulikuwa unabomoa? Na mfano umetokea kuna mgeni ameingia hapa ndani, akaja akaona mazingira kama haya. Cindy, yaani unaniaibisha sana. Yaani unaniaibisha sana Cindy.
Amani, Jamani, si umeshaongea nimekuelewa. Nini maana samani? Nimesema nisamee. Sitarudia kufanya chochote humu ndani pasipo kukuambia, haitajirudia. Alafu kingine, Amani, mimi ni mtu mzima unajua eh? Ukiongea na mimi taratibu tu kanielekeza na kuelewa. Na kama kuhusu kupanga hivi vitu sijui kubadilisha, haitajirudia tena, ni sitofanya tena na kuahidi. Sitofanya chochote pasipo kukuambia. Naomba yaishe. Usio unaongea na mimi kiukali hivyo.
Hapana Cindy. Yaani Cindy, usipende kuchukulia vitu rahisi rahisi. Alafu kwa tabia ambayo naiona Cindy, sidhani kama tutafika mbali. Kwa sababu unapenda kujimilikisha vitu, unapenda kujipangia vitu Cindy. Unatoka nje ya utaratibu wangu. Unanipanda kichwani. Jana umechukua hela yangu alafu umeficha. Na bado vile vile unataka unipangie kwenye matumizi. Umepata wapi hayo mamlaka? Yaani hapo bado hatujaoana lakini tayari umeshaanza kuonesha makucha yako. Haya ndio imetokea sasa, nimekuoa nimekuweka ndani. Itakuwaje? Unaanza kujipa mamlaka mapema. Wewe ndio baba, wewe ndio mwanamume hapa ndani. Yaani unipangie mimi jinsi ya kutumia hela hapa ndani. Yaani naona kabisa taswira, naiona kabisa kwamba itatokea kipindi hapa ndani utaanza kutaka tuanze kugawana mali zote.
Amani, mambo ya hela si yalishaisha? Si tulishaongea kuhusu mambo ya hela na nikakurudishia nikakuomba na msamaha. Hayo mambo ya hela yamerudi tena kufanya nini hapa? Au hizo mada zinatokea tena wapi?
Kwa hiyo hutaki kuambiwa ukweli, si ndio? Nikikwambia ukweli unakuuma, unaona mimi nakuonea. Kwa hiyo ninakwambia sijapenda utaratibu wako kuhamisha vyombo hapa ndani bila kunambia, na sijapenda tabia ya kuchukua hela zangu bila kunishirikisha. Si unanipata vizuri?
Ah, sawa babangu. Nisamehe, haitajirudia. Nimekosea mimi. Naona chai itakuwa ishapoa hii. Karibu chai.
Hebu acha wewe. Kunywa mwenyewe chai yako.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Umeniambia tuonane kwa sababu ya mazungumzo. Mbona umenileta hapa? Hisi ni kama loji.
Sasa Manyanya, wewe ni mume wa mtu. Unategemea ningekuita sehemu gani nyingine ambayo ingekuwa salama kwako zaidi ya hapa?
Mazungumzo tunaweza kuzungumza sehemu yoyote Kathy. Juzi tulikutana wapi? Silikuwa bar? Ziko restaurant, ziko pub, yako maeneo kibao ya nje ya kuzungumza vizuri. Kwa nini umenileta hapa?
Hivi Manyanya, mbona kama vile unanichosha? Usijifanye mtoto mdogo kwamba hakuna unachokielewa. Tulikubaliana kabisa nitunze siri unipe mapenzi. Sasa unanihojihoji nini kama polisi? Kama hauwezi nenda, kwa nini tunasumbuana?
Sikia. Kama kilichokuleta hapa ni hayo mapenzi ambayo unasema, mimi hapana, sitoweza. Lakini kama target yako unahitaji tuzungumze kama na vitu vingine, basi tunaweza tukazungumza hata hapa hapa nje.
Okay basi sawa, tusilaumiane. Mimi sitaki lawama kabisa. Nenda. Nenda.
Lakini Kathy, kwa nini unataka unipasue kichwa changu? Unataka nini? Nimeshakwambia basi kama shida ni pesa, unataka pesa nikulipe, tumalize haya mambo. I can pay you. Sema how much do you want? Tumalize na haya mambo.
Okay. Pengine labda leo hauko sawa kwa ajili ya kuja kunipa mapenzi. Sio shida. Ingia basi japo ndani ukanisikilize. Maana mimi nimejitoa, nimelipia chumba kwa ajili yako Manyanya kweli. Ingia basi kipenzi changu. Ah. Alafu kitu ambacho kijui Manyanya, mimi ni msiri sana. Hamna hata mtu atakayejua kwamba wewe uko hapa.
No, haujui kiasi gani unanikata. Sasa sikia. Kilichoniita hapa si mazungumzo. Twende.
Mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule?
Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima, ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ chap chap.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo.